Yo, that's a boy.
Na hivi sijui mbona watu wengine wanamchukia Stephen Kasolo kwa kiasi hicho, manake masaa chache tu amekuja na kuandika caption tu moja tu akiwa ametulia kivyake, akasemaje? Watu wangu, my mama and my sister, leo napelekwa dinner White Sands. Bwana nisaidie, naskia kiburi inataka kupanda. Akaandika tu hiyo caption hivyo, alafu pia akaweka picha za hawa wawili ambao anasema ni mama na sister yake pale hivi. Watu wakamiminika katika comment section kwa wingi sana, ambapo pia ametaga wimbo wake mpya ambao unajulikana kama Mateso pale. Bas, watu wakaachia maoni yao ambao ningependa nikusomee kabisa. Kuna mwingine hapa anajulikana kama Liz Riza anasema acha kiburi ipande, mahali Mungu amekutoa ni mbali, ipande zaidi, kwani ni kesho. Samuel Mutisia anamwambia kiburi kipanda, utarudi Kitengela prison. Akacheka pale hivi. Ila kuna mwingine hapa anajulikana kama Jane Kiprotich anamwambia acha ipande, uko na mama hapo na umetoka mbali na utaenda mbali, Mungu akulinde na familia yako kila wakati. Esther Kavata anamwambia ipande tu, bora Mungu mbele. Kuna mwingine hapa anajulikana kama Mwenda Muso anasema hiyo kiburi yako ndio itakushusha hadhi. Akakanusha pale hivi, ila reply zimejaa pale hivi, wengine wakimkomesha huyu Mwende kwamba akimwambia hata yeye atafute pesa watoshane pale. Katalina akamalizia pale akasema kuanzia leo Stephen Kasolo Kitole, acha kusema na kaanga na kiburi. Kiburi huleta mashindano tu, mbali hekima huokoa wanaoshauriana. Mashauri ikawa mengi sana. Sijui wewe unaweza mshauriaje bwana Stephen Kasolo wakati tu anajiliwaza kutokana na vita iliyokuwa hapo nyuma, ambapo pia ilimsababishia kukamatwa na kutiwa police station pale.